Yeah, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Masanja TV? Unaambiwa kwamba Masanja TV inakufungulia dunia kuwa kile chochote unachokipenda. Mambo ya ubunifu, mambo yote mazuri unayapata hapa. Ukiangalia upande wangu wa mkono wa kushoto nipo na askofu wa makanisa ya Feel Free Church duniani. Baba, shalom shalom.
Shalom, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongera sana kwa kazi.
Asante, hongera pia nawe kwa kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Mungu sana sana sana.
Baba, tumekuona hapo uwanjani kwamba ukiwa unaangalia jinsi mchezo ambavyo unaenda. Umeonaje kwanza jinsi mchezo unavyoenda? Ushindi upo?
Kwanza sio kuangalia, ni kushiriki. Actually ulikuwa hujaniona, nilikuwa napiga madali kule. Kuna muda nimemfinya mtu pale, alafu nikaona isiwe taabu, vijana wasione kama nimepania sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Jumapili hii kwenye Sports Sunday ushindi upo wa asilimia zote. Ndugu zetu Mito ya Baraka FC wajipange sana kwa sababu vijana wamekusudia kuondoka na hiyo mbuzi. Lakini tunayo timu kutoka kule kwa Bishop Mwasota Nile kule, wajipange sana kwa sababu vijana wamekusudia kuondoka na mbuzi, na itakuwa ni jambo la aibu sisi kufungwa na timu ambayo captain wake ni Silas Mbise.
Mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, kama ulikuwa uelewi kwamba kitu kinachoendelea, kwamba kuna jambo kubwa ambalo linafanyika siku ya Jumapili ambalo limepewa jina Sport Sunday, na hapa tupo na baba. Baba tunahojiana naye mambo fulani ambayo tunataka kuyajua kutoka kwake. Baba, kwanza tujue kwa nini mliamua kuja na Sport Sunday?
Actually sisi tumekuwa na utaratibu wa kuhakikisha kila mwaka tunakuwa na siku moja ambayo tunakuwa na michezo ya pamoja, lakini tunakuwa na ratiba zingine za timu moja moja kufanya. So ratiba yetu ya mwaka huu imekuwa ni Jumapili hii ambapo wana Free Church wote tunakutana pale kwenye uwanja wa Don Bosco na Manga, ambapo tutakuwa na bonge la tukio la Sports Sunday. Siku hiyo tunakuwa na michezo mbalimbali, tunasema Sports Sunday, ibada uwanjani. So hatutakuwa kanisani, tutakuweko pale kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Michezo mbalimbali, zawadi mbalimbali zitakuwa zinatolewa kwenye viwanja hivyo. Ni katika kujenga afya za watu wa Mungu.
Kwa upande wako tumepata pia taarifa kwamba kuna namba ambayo utakuwa unaicheza. Tuhakikishie kwamba baba, wewe namba ngapi utaicheza?
Mara nyingi huwa nawaambia watu unapomwona Cristiano Ronaldo anacheza namba 7 ni kama ameirithi kutoka kwangu. Mimi tangu niko Ubaruku wanajua timu ya kijiji cha Ubaruku ilikuwa inanitegemea mimi kwa ajili ya namba 7. Na nikawa kwa sababu ya mambo mengi mjini, kuna wakati hapo alikuwa ananiomba hizi klabu kubwa za Kariakoo kama unaweza kushiriki, nikaona mimi bwana, kutokana na mambo mengi siwezi kupata hizi nafasi, lakini uwezo huwa anaonyesha kwenye matukio kama haya. Sports Sunday hizi waliokuwepo mwaka jana walijua vile ambavyo nilifanya maajabu, na mwaka huu pia siku ya Jumapili watakaojaliwa kuja wataona kile ambacho Bwana amekiweka kwenye miguu hii.
Tumeona wakati unacheza hapo baba, tuambie, tuhakikishie pia binafsi kwamba umejipangaje kuipa ushindi timu ya Feel Free Church.
Nafikiri vijana ndio wamejipanga, kwa sababu mimi ni yani hiyo ni given. Yani mimi sio kama kujipanga, mimi niko sawa tu. Yani sio issue ya kujipanga, ni wahakikishie wana Free Church kokote kule waliko kuna magoli ya kutosha. Hiyo siku ambayo mimi mwenyewe nayatupia wavuni. Kuna wakati tulicheza ile kipindi kiliyopita zilitokea penalty, wanajua vile nilifanya, nilipiga penalty ambayo walikuwa wanakosa kuifananisha nchini kama ni mchezaji amewahi kupiga penalty ya kiufundi namna. Yani unakuja kwenye mpira, achana na ile ya kufanya mtu anapiga namna. Yani unafanya hivi. Umeelewa? Sasa hii ni technique ambazo kwenye football ni vitu adimu sana. Yeah.
Watu wanaokutazama hii siku ya leo wakitaka kuja sasa hiyo siku, je, kuna kiingilio au itakuwa ni free tu?
Niwaambie hamna kiingilio na uwanja wenyewe uko pale kama nilivyosema Don Bosco na Manga. So ukipanda magari yoyote kama ya kwenda Posta kutokea pande za Mwenge, waambiwa kushushe kituo cha Mbuyuni, uwanja uko tu pembeni yako. It's just walking distance kufika kwenye huo uwanja, na hakika tutafurahi kukuona. Njoo na nguo za michezo, kama ni mdada njoo na nguo za michezo, kama ni kaka njoo na nguo za michezo. Achana mambo ya high heels, achana mambo ya moka, sijui skuna, achana nazo. Chukua njumu, chukua daluga, chukua flat shoes, njoo tukutane uwanjani. Itakuwa ya baraka na ya kukumbukwa mno. Mungu awabariki sana.
Amen, amen. Mtazamaji wa Masanja TV, huyu hapa tulikuwa tunaongea na baba askofu ambaye anacheza naye siku hiyo. Hii ni Masanja TV Nation Sniper, ndio langu jina, nyuma kamera ni Three Capture, ameshikilia mchongo mzima.